Yeah.
Iwe ya moto kwa sababu ulisema hutaweka tena, kwa hiyo hii itakuwa ni ya moto.
Hii naomba ifanyike na serikali isingilie. Naweka hadi. Naweka hadi. We, naweka mama macha mkapa ojoba. Nataka niongeani ukweli. Simba ilivyo mbovu. Simba ilivyo mbovu. Ikimfunga Al Ahly bingwa duniani ni wa pili kwa makombe. Naomba washabiki wa Simba kuanzia sasa hivi wachukue makopo. Makopo wakojoe kojo, walitunze kojo. Kojo wanunue na mayai vuze, wapige waweke mle mle. Walichemsha lile kojo, waweke mapema, waweke mapema lile kojo, wanunue mayai viza. Kila mshabiki wa Simba haya. Siku ya mechi nitakuja hapa, wanawake waweke kwenye mikoba, wanaume waweke kwenye mfuko wa nyuma.
Mikojo hiyo.
Kojo tena linuke, likae wiki mbili. Popote Simba akimfunga Ahly hapa kwa Mkapa, wachukue lile kojo wanimiminie, wachukue ule mdomo hivi kwa nguvu, waninyweshe na mayai viza wanipige.
Wakunyweshe mikojo.
Alafu akimaliza wachukue msumari huu, unapaona hapa hizi si chuchu, wapige zikae hivi, watoboe na hapa. Na serikali ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania ipendagi fujo. Serikali ya Jamhuri tangu mwaka 90 ina amani na viongozi wazuri, wanafanya vizuri. Ila kwa hilo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mkiwa namwagiwa kojo kojo napigwa mayai viza washabiki wa Simba watapomtoa Ahly, serikali msingilie na tena muisifie Simba, msema asante kwa kutimiza ahadi. Simba akimfunga Ahly hapa kwa Mkapa, hiyo ahadi itimizwe, na usipoitimiza wananiogopa. Mnipige mayai viza.
Kwa hiyo wakojoe mikojo mashabiki wakunyweshe hapa kwa Mkapa.
Kuanzia sasa hivi washabiki wa Simba duniani unapojiona upo, nakwambia hivi, kama huyo mshabiki wa Simba anakojoa mkojo, subiri basi.
Ndugu yangu utakunywa mikojo wewe. Wewe utakunywa mikojo. Watakukojolea hapa kwa Mkapa.
Kama mkojo wa Simba, kama mtu ana mkojo msafi, aende kwa wale wanaokunywa matapatapa, wale mapombe matapatapa, akaukinge. Walitunze kojo, watunze kojo. Washabiki wa Simba kwanza leo tunzeni kojo kwenye machupa.
Kwa adhabu nyepesi sana itafanyika hapa.
Hiyo ifanyike, na nilikuwa naomba serikali ya jamhuri ikiwa na mwagiwa kojo isiingilie. William wa Simba, Meliete wa Simba, naombeni kwanza leo mkojoe kojo, iwe Mediali akojoe kojo, kila mtu akojoe kojo, mshabiki wa Simba. Kama Ahly Simba tamfunga Ahly kwa Mkapa.
Kojo.
Yaani mimi nakwambia tena, wanifanya hivi, wachukue kojo waweke. Na serikali ikifika pale inapenda amani. Serikali yetu tangu mwaka 90 inatulinda. Inapendaje, inapenda amani. Ila nilikuwa nasema isiingilie.
Shemeji.
Yeah, mimi siwezi kuongea.
Sio shemeji.
Ah, sio shemeji mimi.
Umesikia atakayemwagiwe kojo?
Ah, wewe.
Mwananchi mwenzako umesikia?
Hey, hivyo Simba mbovu hii. Simba mbovu nanisha barara kama katoka kumwa malaria. Simba mbovu hii, Saido mwanangu anakimbia hivi kama kazeeka. Simba ingii nusu, na waambieni ukweli, Simba ndo mwisho wake, lakini Yanga naenda kuchukua kombe la klabu bingwa.
Mashabiki wa Simba nadhani watakuwa wamesikia kwamba ahadi ya shetani ya safari hii, mara mwisho tulipiga ukasema ya kwamba ukatwe mashine. Na leo tumepiga tena unasema ya kwamba umwagiwe kojo.
Sasa ndugu mwandishi wa habari, subiri, ngoja niwaambieni ukweli.
Ile ya mashine uliomba msamaha lakini.
Washabiki wa Simba, mimi nilivyosema Simba wanikate mashine, nilivyosema Simba waniminye korodani, Kiswahili chetu korodani ni maneno ya mwisho huku. Ndo korodani, mashine ni moyo. Sasa nilivyosema washabiki wa Simba nikate mashine, wao pale wakanikamata wakaniweka kati. Kuna mdada mmoja sio alitokea mkoa akaingiza nguo huku, akachukua mashine yangu akainyonga, akachukua korodani nusu azipasue. Mimi korodani ni meno ya mwisho huku. Sasa washabiki wa Simba nimepita Barakuda jana wakanikamata. Kuna jamaa mmoja sio ni mlevi mlevi, wakanikamata kinguvu, wakachukua tena korodani wakaanza kuniminya. Namshukuru yule baba aliyojitokeza. Jameni, nilivyosema korodani ni meno ya mwisho ndio yanaitwa korodani. Alafu mashine ni moyo, mimi sema wanitoboetoboe moyo. Ila wao wanachukua na niminya mashine. Siku niko hapa mimi ningekufa hapa, isingekuwa serikali kuingilia. Niliminywa korodani nusu zipasuke.
Safari hii ukojolewe.
Nasema hivi, sio nikojolewe. Washabiki wa Simba kuanzia sasa hivi wakojoe kojo kwenye machupa, walitunze kuanzia sasa. Wanunue maeviza, wakimfunga Ahly wanimwagie kojo. Wanimwagie kojo. Na serikali ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania isiingilie, ni support Yanga kubwa.
Bwana.
Yaani wachezaji wa Yanga, mchezaji yoyote au mwanadamu yoyote anaovaa jezi ya Simba ya Yanga, yaani inamaanisha mchezaji ni mzuri kuliko hata Ronaldo.
Ni mzuri kuliko hata Messi. Yaani kikosi cha Yanga, yani wachezaji mpaka vile vitoto, mpaka kibii wanaweza kucheza na timu yoyote tukabomoa.
Shetani walikuwa wanasema kwamba Young Africans ina kikosi kipana, akitoka Pacome atakayeingia moto vile vile, lakini leo mambo yamekuwa tofauti. Pacome nje, mambo shagarabagara uwanjani, mnapoteza mchezo. Nadhani shida ni nini hasa ambacho Azam amekuzidi leo?
Azam kwanza kafanya kakaa kambi sijui miezi mingapi. Azam aliponizidi baada mimi Pacome kumuumiza. Wale watu Pacome wetu, Pacome wetu, yeye ndo akapata bahati. Lakini kama watu wameangalia mpira, kila mtu sana macho mawili. Yule mchezaji alipofika pale wa Yanga akajua ni offside, akaachia mpira, kumbe ilikuwa sio offside. Kajisahau, yeye aliona kama ni offside. Pale jamaa ikaja ikapigwa pasi, Feitoto akafanya mambo yake. Inna lillahi, sisi tunaumia. Naumia ndugu mwandishi wa habari, bora ningefungwa na mtu mwingine, sio Feitoto. Mtu nampa talaka afu baadaye anakuja kunioneshea. Feitoto, yani hii ndio mara yako ya mwisho. Yani mimi nakwambia au unifungi tena. Nina kikosi kipana na unifungi kamwe, na kuapia. Anifungi tena Feitoto mimi.
Kwa hiyo umeumia Faisal kwa kufunga.
Mimi kama mimi binafsi naumia, bora hata ningefungwa na mtu mwingine. Alafu anaanza kutufanyia hivi. Eti samahani, maana maana hii ni nini? Kwamba maana kwamba mimi ndo nataka niwakomeshe. Ila Feitoto najikomesha wewe. Yanga ni kubwa, nataka niwaambieni watu kwanza, naleta kidogo kwanza. Kama wewe unaimba Bongo Flava, Yanga ni nzuri kuliko Bongo Flava. Yanga ni nzuri kuliko Bongo Movie. Yanga ni tamu kuliko hata baby wako. Yaani Yanga ni raha. Kwa kifupi, kufungwa leo na Yanga msiumie wala msikie lolote. Waza kwamba hivi, kwani Yanga asifungwe ni nani? Waza hilo.
Kwa hiyo wewe umefurahia Yanga kufunga.
Naangalia anamzidi pointi ngapi? Si 8.
Kwa haujaumia leo.
Nimeumia lakini lazima nifanyeje? Nijitegue saikolojia. Ningelikuwa niko nafasi ya tatu, ningesema jamani Yanga tumekuaje? Lakini bado namzidi pointi 8. Azam huyu mnyama akimaliza viporo vyake namzidi pointi 4. Kwa kifupi bado natamba. Kawaida, lakini kuna mechi ya South Africa. Mama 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 choke kamoja kampenti boy. Mamelodi Sundowns ndo wana Yanga, akili za wana Yanga wote Tanzania mpaka Marekani mpaka waliokufa wanaimwaza Mamelodi Sundowns. Sisi hatuna shida na Azam. Azam tumemwachia tu. Tunamwaza Mamelodi Sundowns kwa kuwa mimi tangu 98.
Azam amemwachia.
Yaani kama tumemwachia, kama tumesema tumemwachia. Unaona baada ya kipindi cha kwanza Azam anaenda kusujudu. Maana amini kama kamfunga bingwa. Amini kama kasuru na bingwa kipindi cha kwanza. Wanashangilia na maana amini. Lakini kikosi cha Yanga ni kipana. Ukiongelea Yanga ndugu mwandishi wa habari, ongelea zile timu za Uingereza. Ukiongelea Simba, ongelea Kandondo Cup mtaani. Yanga kubwa.
Lakini ulisema amfungi.
Na nani? Na nani?
Fungi.
Ndio maana nikasemaje? Azamu kabatisha. Sasa kama umeokota milioni 1, lakini wewe kila siku unapata 10,000. Hiyo milioni 1 hautaokota tena. Azamu kabatisha. Ndugu mwandishi wa habari, Azamu kabatisha na atafunga tena. Labda sio mimi. Sio mimi.
Kwa Yanga hii sasa unaelekea kwenye mchezo wa kimataifa dhidi ya Mamelodi Sundowns. Kwa hiki ambacho mmekicheza leo dhidi ya Azam, shetani wa Yanga, unadhani una nafasi ya kumpiga Mamelodi hapa kwa hiki mlichokicheza?
Siku zote mcheza ngoma akicheza live utaona kasoro. Akicheza kwenye TV utamuona. Nyinyi mnaona kama Yanga na kasoro, Yanga hana kasoro yoyote. Kacheza mpira yani kwanza hajaenda kambi. Yani kaingia na kashambuliwa kafungwa. Lakini nataka niongelee kimataifa. Ndugu mwandishi wa habari, mimi kama Yanga nimetoka kwa moja kwa moja kipindi cha Mayele mpaka shirikishi finali. Alafu tangu 98 nimeingia mpaka robo. Ina maana kwamba mimi sio marobo robo. Ina maana kwamba mimi na kiwango. Sasa kama wewe umetoka Marekani na mguu mpaka Tanzania, mwingine akija anaishi hapo anaishi hapo. Ina maana kwamba Mamelodi Sundowns kwa kikosi cha Yanga chenye viongozi wazuri, chenye wenye akili, wachezaji mapana kama Aziz Ki, mgoli mguli moja na Aziz Ki la kushoto sana, kikosi chote cha Mamelodi na Simba. Mamelodi atatuambia duniani, atatuambia hapa Tanzania barabara mbili, Nyerere Road, Mandela Road, ipi kubwa? Sisi hatujui. Duniani wewe ushai kuona mgomba mwanaume? Ushai kuona mti mwanaume? Miti yote tunaona inazaa. Sasa Mamelodi atatuonyesha mti mwanaume. Mamelodi akifa anakufa, anakufa. Wanaobeti weka magoli haya, wanaobeti waweke magoli haya. Mamelodi anapigwa chuma hizi mbili. Hiyo ni lazima, yanatake asitake analala. Ila Simba atachofanywa. Saba Shabalala kama katoka kuumwa malaria.
Ndio wanamtegemea. Saido utafikia anaumwa kansa yako. Chama kila saa kutafuna jojo, kutafuna jojo hapa kichenga ubongo na wahi kuchoka. Yaani Kafu alichokiona, umeona huyu Simba tumtoe mapema tumpangie ahali. Kwa hiyo Kafu hawana shida na nani? Yaani ila da Yanga Africa wanamuogopa. Niweke hadi. Niweke hadi Simba akipita.
Weka Simba akimfunga Al Ahly.
Chonka bojo batata baba mawe bojo kazi tinka bona gange munente bojo miteo mawe. Niweke hadi.